Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo Paul Makonda kuu ya leo tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ameongea na waandishi wa habari katika Ofisi Kuu ya CCM Kisiwandui Zanzibar, wakati akitoa taarifa ya ziara ya kichama ya mwenyekiti wa CCM na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mikoa minne ya Unguja Januari 17 hadi Januari 18 mwaka huu 2024, ambapo pamoja na mambo mengine amesema CCM huwafundisha watu kutodharauliana. Makonda ameyasema hayo siku ya leo. Kama unakumbuka Makonda siku za hivi karibuni amekuwa na mvutano ama amekuwa na mabishano na wapinzani chama cha Chadema. Sasa Makonda amenukuliwa akisema kwenye chama chetu sisi tunasema uvumilivu ni jambo muhimu sana na kumheshimu mtu, kwa sababu leo unaweza ukambeza mtu kesho ukamkuta ndio bosi wako. Hupaswi kuwa na adui kwamba wanachama wenzako unamnunia. Wewe mzee wangu ulitegemea kuniona mimi nimekaa hapa kwenye hiki kiti. CCM ndio chama pekee duniani kinachowafundisha watu kutomdharau mtu kwa sababu ametoka kwenye nafasi. Ni CCM tu kwa sababu inakuonyesha kabisa kwamba huyu unayemdharau leo hii kesho huwezi kujua. Kwa hiyo hata mimi nafundishwa waliopo nje ambao hawana nafasi kama nilionayo, napaswa kuwaheshimu kwa sababu kesho wanaweza kukaa kwenye kiti kama hiki, halafu nikihitaji msaada wao wa kunisema tu halafu nikahitaji msaada wao wa kunisemea tu ili niende kuwa sehemu fulani na nafasi fulani. Alinukuliwa akisema hivyo Paul Makonda. Kuhusu ziara ya Rais Samia, Makonda amesema itafanyika katika mikoa ya Kaskazini Unguja, Kusini Unguja, mijini na mkoa wa Magharibi. Bahati tulionayo anapotutembelea mwenyekiti wa chama ambaye ni rais wa nchi, hata zile changamoto ambazo tulitamani rais wa nchi kuzitatua inakuwa nafasi nzuri ya kuzieleza. Kimsingi katika maongezi yake ya siku ya hii leo, kitu ambacho amekuwa akizungumza amezungumza kwamba usimbeze mtu kesho anaweza kuwa bosi wako. Kimsingi Paul Makonda amezungumza kauli nzuri sana ambayo tunakutana kwenye maisha huwezi jua mimi nina nini. So tukikutana tuheshimiane kwa sababu kesho mimi naweza nikawa bosi wako au wewe unaweza ukawa bosi wangu. Na ndivyo amesema Chama cha Mapinduzi kinasisitiza hivyo na wanafundishwa hivyo. Na kama unakumbuka pia Makonda huyu huyu pia amekuwa akijibizana na chama cha upinzani Chadema, na alisema kwamba yeye hasapoti watu kwenda kuandamana kama ambavyo Chadema iliwataka. Yeye anataka pia alisema pia anataka mdahalo hata wakiwa viongozi watatu, yeye akawa peke yake, ili mradi tu wabishane kwa hoja. Sasa unaona vile ambavyo Paul Makonda ameendelea kuonyesha vile ambavyo yeye ni kiongozi ama ni aina gani ya kiongozi katika chama cha CCM. Sasa hii ni news updates kutoka VOT Media. Leo Makonda ametukumbusha usimbeze mtu kesho anaweza kuwa bosi wako. Unaweza ukaishi nayo. Asante. Hii ni VOT Media. Mimi ni Latifa Wakita. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.